Unawezaje kuendesha YouTube channel pamoja na podcast? Hizi ni hatua tatu ambazo unaweza kuzifuata au kuzifanya ili uweze kurun successful podcast. Naitwa Joel Kadaga, Creative Designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video uwe wa kwanza kupewa taarifa na kuja kujifunza. Bila shaka uko poa, binafsi niko vizuri. Kama wewe hauko poa, basi hakikisha unafanya kile unachokipenda ili uweze kuenjoy maisha. Kama uko vizuri, uko poa kama mimi, thumbs up, bonyeza alama ya like kwenye video hii ili video yetu iweze kwenda viral zaidi. Nataka nizungumze kuhusiana na podcast kwa ufupi. Moja ya content ambazo saizi pia zimekuwa na idadi kubwa ya watu ambao wana consume, labda kutokana na urahisi wake, namna ambavyo mtu anaweza akasikiliza kwa upande wa audio. It's simple, eh? So nimekuwa nikiwafuatilia na kuwasoma watengenezaji wakubwa wa podcast kama Buzzsprout Podcast, Joe Rogan ambaye ni moja successful content creator kwa upande wa podcast. Nimegundua kwamba podcast ni moja ya content ambayo iko na value kubwa sana kwa sasa na watu wengi wanatengeneza pesa. So kama unafikiria kuanza podcast mwaka huu, basi unaweza ukafuata njia hizi tatu, hatua hizi tatu, ukaweza kuendelea kutengeneza content bila kuathiri ratiba zako zingine ambazo umekuwa ukifanya. Nitakuja na video zingine kadhaa ambazo nitaeleza zaidi kuhusiana na podcast, namna inavyofanya kazi, unawezaje kuanza podcast na vitu vingine, lakini kwa sasa nataka nizungumze kuhusiana na yule ambaye ana YouTube channel tayari au una mpango wa kuanzisha podcast na unataka kuanzisha YouTube channel. Unaweza ukapata kitu namna gani ambayo unaweza ukarani hivyo content zote kwa pamoja na ukaweza kufanikiwa. So hatua ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuifuata ni kurekodi podcast yako kwenye mfumo wa video. So iwe ni interview, iwe ni makala, iwe ni panel au aina yoyote au format yoyote ya podcast ambayo unafanya. Unarekodi, baada ya kurekodi unafanya editing, unamaliza kila kitu, zile video una upload YouTube. Hiyo ni hatua ya kwanza. Una upload YouTube, unafanya kila kitu kinachotakiwa ili content zako ziweze kwenda, ili ziweze kwenda viral zaidi. Hatua ya pili unayotakiwa kufanya ni kuziconvert zile video kwenda kwenye audio. Baada ya kuconvert kwenye audio, basi utazidistribute kwenye platform ambazo huwa wana host podcast. Google Podcast, unaweza ukazipeleka Apple Podcast, Anchor Podcast, Spotify pamoja na maeneo mengine mengi ambayo wanaweka hizi podcast. Hiyo itakuwa ni hatua ya pili. Hatua ya tatu na ya mwisho ambayo utafanya ni kukata zile video katika clip fupi fupi. Baada ya hapo unaanza kupromote kwa kuziposti YouTube. Ukipromote vyote kwa pamoja, so unapromote YouTube pamoja na zile podcast kwenye hizo platform. Hiyo ni njia ambayo ni rahisi zaidi na unaweza ukawa unapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana kwamba unatengeneza zile zile content ambazo ni podcast, unaziweka YouTube ili wanaoweza kutazama YouTube watazame, lakini wale ambao hawawezi kufanya hivyo wanaweza kutembelea hizo platform ambazo ni za audio kusikiliza, kwa maana kwamba mtu hata kama yuko kwenye gari, yuko anafanya shughuli ambayo hawezi kuconcentrate kutazama, anaweza akasikiliza, akavaa earphone, akafanya chochote na akaenjoy content zako ambazo unazifanya. Mfano mzuri hapa Tanzania tumeona Salama Nani, moja ya podcast ambayo imekuwa ikifanya vizuri, anaposti YouTube, though inaenda kwenye mainstream kwenye TV, anaweka YouTube, lakini pia wanaweka kwenye platform mbalimbali za kutengeneza podcast. So unaweza ukatumia njia hizo na wewe ukajihakikishia kwamba umeweza kumanage muda vizuri, unatengeneza content za YouTube ukamonetize, lakini pia ukajifunza zaidi na kuona namna gani hizo njia zingine unaweza ukatengeneza pia pesa ambazo ni audio podcast. So niona leo niweze kushare kuhusiana na hicho kitu. By the way, nitakuja na video zingine kadhaa ambazo nitaeleza kwa undani kuhusiana na podcast, kwa sababu moja ya kitu ambacho probably mwaka huu naweza nikakianza wakati wowote ni podcast. So nimesoma kwa undani na kufuatilia kujua namna gani ambavyo naweza nikaanza successful podcast na ikaweza kwenda viral. So nitakuja na video kushare na wewe ujuzi nilioupata ili na wewe uweze kudecide kama utahitaji kufanya hivyo. Otherwise na video nyingi sana ambazo zinahusiana na namna ya kutengeneza content, kuhusiana na masuala ya YouTube. Unaweza kutembelea na kutazama katika channel hii ili uweze kujifunza zaidi. Wewe ambao unaanza kujifunza masuala ya kutengeneza content, unataka kuwa designer, na kozi zangu nyingi katika website yangu ya joelmediaeducation.com. Link iko katika description hapo. Nimefundisha kuhusiana na masuala ya video editing kwa kutumia Adobe Premiere Pro, motion graphics kwa kutumia After Effects, graphic design kwa kutumia Photoshop, Illustrator, misingi ya design, Canva design kwa wewe ambaye ni content creator, Unahitaji kutengeneza content zako kwa ajili ya kutangaza biashara with less effort, basi hizo zote unaweza ukazipata kwa kujifunza zaidi. Unaweza ukanitumia email, link iko katika description hapo, ili tuweze kujumuika na uniambie unahitaji courses gani ili tuweze kujifunza zaidi. Nzuri zaidi, kuna courses zingine ambazo ni free kabisa, unaweza ukajifunza bila kufanya malipo yoyote. Naitwa Joel Kadaga, Creative Designer. See you next time.